Odi. Asante sana bwana.
Anagonga tena.
Habari yako kiongozi?
Salama, salamu alaykum shekhe.
Wa alaykum salaam bwana.
Heri.
Asante. Bwana, mimi nimetoka zangu huko pale ofisini pale kwako, nimetafuta fundi simu. Nimeambiwa fundi simu hapa ni Mpemba na leo kafunga. Sasa
Ni kweli mimi nimefunga, niko zangu hapa nafanya shughuli za nyumbani yani.
kwa leo upo nyumbani kwako, jenda ofisini.
Na niko ndo maana umenikuta.
Basi sasa mimi nimwambia kwani hakuna fundi simu mwingine wa kunisaidia? Akaniambia hamna bwana. Simu fundi mzuri hapa ni Mpemba. Na leo
Hemu acha maneno mengi bana, shida yako ni nini ami?
Okay. Bwana, mimi nimekuja na simu yangu hii. Hii simu tangia juzi. Kila nikitaka kuiwasha haiwaki. Yaani kila nikitaka kuiwasha haiwaki. Sasa nikaona bwana nimfuate fundi ndio ataanza kurekebisha hili swala. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, hebu tizama yake ndio utajua masuala mazima bwana.
Yaani nyie kidogo sijui mnakuwa na wazimu au vipi? Ina maana wewe umeshindwa kuiwasha simu hii?
Mimi sio fundi ndio maana nimeshindwa kuiwasha.
Basi mbona hilo tatizo dogo hilo. Sasa siku unataka tuiwashe tu iwake?
Iwashe.
Basi haina shida. Hemshika kwanza nichukue vifaa hapa mara moja nije tuiwashe.
Basi changamoto yangu bwana, na shughuli zangu nataka nikafanye feri kule.
Haina shida.
Hawa ndio mafundi simu. Yaani tatizo kalikalia angalia tukashajua tatizo nini. Hii ndio kutakiwa. Fundi unasomea VETA. So fundi unakuwa fundi vishoka.
Sasa si unataka tuiwashe sasa hivi ami?
Bwana hii simu yangu haiwaki sasa lakini
Mbona hilo tatizo dogo kabisa wewe, hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya. Sasa unaonaje?
Bwana hebu subiri kwanza. Sasa
Sasa tusubiri nini? Huu moto utazima ami?
hebu subiri kwanza sasa.
Nataka tuiwashe hiyo simu tuone kwamba kama iwaki kweli au kama itawaka.
Subiri basi kwanza bwana. Hebu zima kwanza, peleka pembeni.
Sasa mbona unazima wewe?
Subiri kwanza bwana. Wewe uko serious kweli? Simu nimekwambia simu ndio simu nani huu? Simu ndio iwaki.
Sasa si ndo tulikuwa tunaiwasha, au wewe ulikuwa unataka tuwasheje? Si ndo hivi tunaiwasha? Ukishatia kiberiti hivi ikawaka ndo hapo tayari simu ishawaka.
Kwa hiyo yaani unaiunguza hii.
Sio kwamba mimi naiunguza wewe. Ningekuwa nataka kuiunguza ningeichukua nikaiweka kwenye moto wa mkaa, lakini sitaki kuiunguza mie. Nataka tuiwashe iwake. Ndo hivyo.
Wewe una akili timamu kweli?
Wewe ndo utakuwa hauna akili kweli. Kwa sababu wewe umesemaje? Unataka tuiwashe. Na mimi nimefanya hivi.
Yaani sikiliza bwana, sikiliza bwana. Unajua nimepoteza muda wangu. Unajua nimepoteza muda wangu sita za kiduanzi bwana.
Unajua kuna vitu vingine vya kijinga jinga kweli. Ina maana wewe si ulikuwa unataka simu tuiwashe?
Wewe hivi wewe ndio iwake lakini
Sasa utawashaje kwa sababu kutumia kiberiti wewe? Simu lazima ili wake, unatumia kiberiti, unapiga ichwa mara moja, hapo hapo tayari unaiwasha, unaiwasha kwa chini hapo inawaka.
wewe ndemo eh.
Basi usinichanganye bana, hem toka hapa kwangu wewe.
Wewe ndemo. Wewe ndio usinichanganye boya.
Wewe ndio boy, unaniambia kwamba mimi ni boy hapo nyumbani kwako? Unaniambia kwamba mimi
Fundi vishoka nyinyi.